What's good? Bana, mambo vipi kama kawa washikaji zetu wote ambao kila siku huwa tunakutana hapa kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tuko pamoja sana mwanetu. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia make sure una turn on notification uwe mtu wa kwanza kuwa updated kila time tunakuwa tunakuwekea zile stories zote kali, bila kusahau exclusive interview za wasanii wako pendwa kutoka nchini Tanzania na watu wote maarufu ambao unawishi kusikia stori zao zinazoendelea hapa town. I go by the name Bounce right here, King of Swag, see young kid from Center Zone. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia Bounce_TZ, lakini pia ukafollow official Instagram page yetu ya Kilwa Online TV. Utakuwa umetisha kinoma noma mwanetu. Lakini pia ukiwa una share hizi video katika links za magrupu yako ya WhatsApp, lakini pia ukiwa una drop comment yako katika video hizi, unakuwa unatisha kinoma noma, si ndivyo ilivyo? Sasa leo nimekuletea bonge moja la story ambayo lina trend sana kutoka jana mpaka leo. Story inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na crew yake ya WCB Wasafi na wasanii ambao wametoka WCB Wasafi. Actually Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kwa muda wote kutoka alipoanza game yake ya muziki wa Bongo Flava kwenye miaka ya 2000 na huko. I hope wewe mwenyewe ulikuwa bado sijui upo mtaani unajitafuta huko 2004, 2005. Actually amekuwa ana mchango mkubwa sana katika kushika vijana kwenye career hii ya Bongo Flava, lakini pia amekuwa amepush watu wakubwa ambao sasa hivi tunaona wanafanya vizuri. Mtu kama Harmonize aliwahi kuwa WCB Wasafi, alishikwa mkono na Diamond Platnumz na still sasa hivi tunaona ana mafanikio makubwa sana ya kimuziki. Mtu kama Rayvanny the same, sasa hivi amekuwa ni wasanii ambao wapo kwenye links ya A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava East Africa, tunaweza tukasema hivyo. Sasa siku ya jana bana, waandaaji wa tunaweza kusema mmoja kati ya watu ambao wanahusika na kutoa takwimu za kimuziki kutoka nchini Tanzania, hawa washikaji wanaitwa Charts Tanzania, walitoa orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi Juni 2024. Actually kama tunavyojua sasa hivi ni mwezi wa 7 na leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7, day 5 Wanyamwezi wanasema hivyo. Sasa baada ya kutoa ile takwimu pale, wakatoa takwimu kutoka namba 1 mpaka namba 10 ya wasanii ambao wametazama zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Juni, na takwimu ilikuwa kama ilivyo. Actually takwimu ukiwa unasoma pale kutoka namba 1 mpaka namba 5 ni wasanii kutoka WCB Family, yani unaweza ukasema ni WCB Family. Namba 1 ni Diamond Platnumz, yeye akiwa na views milioni 33.7. Namba 2 akiwa ni Rayvanny Vanny Boy, yeye akiwa na views milioni 23.1. Namba 3 akiwa ni Zuchu, yeye akiwa na views milioni 13.7. Namba 4 akiwa ni Mbosso Khan Msherere akiwa na views milioni 11.6. Namba 5 akiwa ni Harmonize akiwa na views milioni 11. Namba 6 ni Jay Melody, Jay once again, the hit maker all the time, yeye akiwa na viewers milioni 8.4. Namba 7 ni Alikiba Ali for Real CEO Clown Media, yeye akiwa na viewers milioni 6.7, lakini pia Jux Juma Jux Juma Boy akiwa na viewers milioni 6.6, na namba 9 ni Mario Toto Badi, Baba Paula huyo, yeye akiwa na viewers milioni 4.6. Na namba 10 imefungwa na Fina, yeye akiwa na viewers milioni 4.5. Sasa baada ya kutoa hiyo orodha ya wasanii ambao wamefuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwezi Juni, Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz alishare hiyo orodha katika Insta story yake na akaandika Simba na wanaye. Ukiangalia huo ujumbe, of course kuna design kama anasema, yani anakuwa proud na wasanii ambao wametoka katika mikono yake, wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika mziki wao. Actually ukiangalia hata back in the days kulikuwa kuna majibizano makali sana katika mitandao. Diamond anajisifu bana, nimekutoa Harmonize, nimekutoa Rayvanny na sasa hivi mnafanya vizuri, mimi ni baba yenu. Oh my God. Actually majibizano yalikuwa mengi sana, yalizua mijadala, lakini this time around pia baada ya Diamond kushare hiyo katika Insta story yake, Harmonize naye akaja kureact, akapost list ya wasanii ambao ni top artist katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia pale wa kwanza ni Harmonize, anafuata Diamond, Rayvanny, Zuchu, afu akaja akapost they can't post this, it's Ibra time. Yani akasema kwamba hii list inaweza ikatoka, sasa hivi ni muda wa Ibra. Kama tunavyojua Ibra sasa hivi ameachia recent project yake inaitwa Nibariki, akiwa amemshirikisha Whozu Dingo pamoja na Billnass Belsepewis na wakiwa kwenye track moja. Sasa baada ya kuposti hii imezua comment nyingi sana. Hapo hapo akaja tena akaposti yani zile video most popular music video on YouTube.
Ambao ukiangalia namba 1 ni Sensema ya kwake Rayvanny akiwa amemshirikisha Harmonize, namba 2 ni Siji ya Zuchu, namba 3 ni Binadamu ya Kontawa akiwa amemshirikisha Harmonize the same, na namba 4 ni Disconnect akiwa amemshirikisha Malio Toto Bade. Then akaja akaandika "Where are you daddy?" Yaani design fulani kama anarusha dongo kiaina. Sasa hii imezua mijadala mikubwa sana katika mitandao yetu ya kijamii. Actually watu wameenda so far wakaanza ku connect dot bana, watu vipi, mbona kila siku kama ile mazingira kibao sana tuwaelewi. Lakini ukiwa unasoma huu mchezo kwa umakini unakuja kuangalia kwamba hii yote ni kufanya mziki wa Bongo Flava uchangamke, lakini pia kupeleka mziki wetu wa Bongo Flava kimataifa. Actually mtu kama Diamond Platnumz amekuwa akipigania sana mziki wetu wa Bongo Flava kuhakikisha unafika katika mataifa mengine makubwa sana ulimwenguni. Back in the days pia tuliona vitu kama hivi vilikuwa vinafanyika na wasanii wengine, lakini this time Diamond amelivalia njuga kweli kweli. Ukiangalia hata recent project yake, ngoma kama Komasa imekuja kuwa ngoma kubwa sana worldwide sasa hivi, na ukiangalia wasanii wakubwa sasa hivi wamekuwa wakijoin katika challenge mbalimbali. Msanii kama Chris Brown, Breezy, msanii maarufu wa R&B Afropop kutoka nchini Marekani. I hope hivi kuna mtu hapa, hata mtoto mdogo ukimuuliza umjui Chris Brown, atakwambia namjua. Hivyo ambaye kujua ni katika challenge ya Komasava. Lakini pia msanii kama rapper maarufu kutoka nchini Marekani pia namzungumzia Swahili, pia aliweza kujoin katika challenge ya Komasava. Hii yote kuonesha kwamba ni kwa namna gani hatua kubwa zinafanyika na wasanii wetu wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania kuhakikisha kwamba bendera nchini Tanzania inapeperuka katika mataifa mengine makubwa ulimwenguni. Back in the days pia tumeona baada ya Diamond alivyoanza kuhangaikia lile tobo la kimataifa, alianza kujikwamua katika kutafuta connection ya collaboration mbalimbali. Tushaona alishawahi kufanya collaboration na rapper Rick Ross, ngoma yake ya Waka Waka, lakini pia akishawahi kufanyaga na msanii Neo ngoma ya Mary You, na hizo ndo ngoma kubwa sana ambazo unaweza kusema. Sio kwa Diamond Platnumz pia, hata mtu kama Alikiba pia ashawahi kupambania hilo tobo. Ukiangalia miaka kama 15 iliyopita ashawahi kukua katika collaboration ya nyimbo kubwa sana ulimwenguni ambao humu ndani kuna majina makubwa. Msanii kama R. Kelly aliwahi kuwa katika nyimbo moja pamoja na Alikiba. Hii yote ina maana yake ni nini? Ni kwamba wasanii wetu wanatumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unafika kimataifa sana, lakini hii pia inachangiwa na sisi mashabiki ambao tunaupenda mziki wetu, lakini pia tuna appreciate vitu vyetu vyote ambavyo tunakuwa tunavifanya. So make sure sasa wewe mtu ambaye huwa tunafuatiliana kila siku katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV, una subscribe hapo ili uweze kutusupport sisi. Tutakuwa tunakudondoshea kila siku story kali za kijanja, za kinyamwezi, lakini pia nakwambia tu kitu kimoja, kwa sababu haya maisha bana, usipopenda mziki utapenda nini? Hiyo mziki ndo burudani, inakufanya unaondoka ukiwa na stress una release stress, ukiwa labda una low vibe, ukijoin na washikaji una enjoy, ukiingia zako club huwezi ukaacha kupiga mziki. So mziki ndo maisha yetu ya kila siku. I go by the name Bounce right here. Unaweza kunifollow Instagram, natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time.